Mnajiangalia wenyewe tu, hamjiangalii kama sehemu ya hii familia kubwa ya dunia.
Mm.
Ukijiangalia kama sehemu ya hii familia ya binadamu, utagundua kwamba yanayotokea kwenu wala sio mageni.
Mm. Ndio.
Wanawashangaeni nyie tu mnaofikiria ni mageni. Wengine watasema mnafikiria ni mageni, sasa ni washamba. Sio, unanifahamu?
Mm. Ndio.
Hakuna hii in fact nimesema siku za nyuma naomba nisieleweke vibaya.
Mm.
Naomba nisieleweke vibaya.
Ndio.
Mimi nimekaa magereza, sio? Sijakaa magereza muda mrefu kama Mheshimiwa Mbowe au Mheshimiwa Lema.
Ndio. Mm.
Nimekaa magereza. Ninafahamu kulala magereza manake nini.
Mm.
Ninafahamu kukamatwa na mapolisi manake nini.
Ndio.
Ninafahamu kuponea kifo manake nini. Sawa sawa.
Ndio.
But I can tell you, you know what?
Mhm. Mhm.
Haya mambo mabaya yanapotokea, ukiangalia kwenye hiyo perspective ya history, huwa yanaleta manufaa makubwa sana.
Ndio.
Huwa yanaleta manufaa makubwa sana.
Sana. Mm.
Nelson Mandela na watu wake, ya dunia nzima ikaelewa uovu wa apartheid.
Mhm.
And you can say the same about mwingine yeyote aliyefungwa kwa sababu ya kudai haki. Kufungwa kuna manufaa ya kuelimisha watu na kuelimisha dunia juu ya uovu wa hao wanaowafunga. Kwa hiyo sio kilio tu, sio maombolezo tu.
Ndio. Mm.
Vile vile dunia inapata fursa ya kuelewa hii nchi ni ya aina gani, hao viongozi ni wanaoitawala nchi ni watu wa aina gani.
Mm.
Sasa hivi huyu Samia Suluhu Hassan,
Mhm.
nyie mnalia hapa kwamba Mbowe atafungwa, Mbowe atafungwa. Mwenye mzigo mkubwa ni Samia Suluhu Hassan.
Mhm.
Ataiambia nini dunia?
Mhm. Mhm.
Ataiambia nini dunia?
Mhm. Mhm.
Miezi miwili iliyopita alipokuwa UN amekataliwa na hao nini?
Ndio.
Na kulikuwa na kampeni kubwa, walimpeleka waziri wa mambo ya nje karibu miezi miwili kabla ya UN, walimpeleka Marekani. Amekuja Washington DC, mimi niko pale.
Mhm.
Ilikuwa tarehe 6 Septemba nafikiri. Around that.
Mhm.
Kuja kuomba rais atakuja kwenye nani UN General Assembly, angalau akutane dakika 5 apige picha.
Mhm. Mhm.
Katalia. Kwa sababu vile vile na sisi tupo, na sisi tunaongea nao, tunaongea na Congress, tunaongea na State Department, tunaongea na vyombo vya habari, tunaambieni nyie, huyo anayekuja huyo, huyo anayekuja huyo, cha kwanza muulizeni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani kwa nini yuko ndani.
Mhm.
Mnazungumza demokrasia, mnataka kuonekana mnapiga picha ya pamoja na watu ambao wameangamiza demokrasia, wameiba uchaguzi. Is that what you want? Matokeo yake of course, matokeo yake ni kwamba akaenda kukutana na kina Mange Kimambi tu.
Mm.
Wameishia anapiga propaganda kwamba mama ametingisha dunia, ametingisha dunia of course kwa kukutana na Mange Kimambi. Waliokwenda kukutana na viongozi wakuu wa mataifa kina Hichilema, walikutana na Biden, walikutana na Kamala Harris, watu nini?
Ndio.
Watu wanaofanya maamuzi ya nini ya kidunia. Unanifahamu?
So the point I'm saying ni kwamba
Yes. Mhm.
tusifikirie, na itakuwa makosa kwamba tunaomboleza Mbowe yuko ndani.
Mhm.
Tufikirie namna ya kutumia hii Mbowe yuko ndani kuieleza dunia juu ya uovu wao.
Mhm.
Unanifahamu?
Ndio.
Hata wakimfunga, tunasitaki mwenyekiti wangu afungwe, lakini hata wakimfunga, kesho yake tuiambie dunia, ehe, mnahitaji uthibitisho, mnahitaji uthibitisho kwamba nchi ni ya kidikteta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenyekiti wa upinzani amefungwa. Na kama kuna mtu anakuambia hawajali, thubutu. Maana kuambia hawajali ni mtu asiye dunia hii inakwendaje. Anayekwambia hawajali ni huyo ambaye hajui dunia inaendaje. Wanajali.
Mhm.
Ndio maana kama ingewezekana, yani wangetaka tuwe kimya, kila mtu awe kimya, kwa sababu haya maneno mnayofikiria, mnaambiwa maneno matupu yanavunja mfupa. Maneno yanavunja mfupa, because binadamu tunawasiliana kwa maneno. Kwa hiyo tafadhalini tuzungumze aje,
Sawa. Mhm.
tuzungumze tunatokaje. Sisemi tupakane mafuta kwa mgongo wa chupa, no, no, lakini tuelezane ukweli na tuelezane sababu za haya mambo yanayotokea.
Mhm.
Kwa nini kuko kimya sasa hivi? Hii habari kwamba watu wameridhika, watu wameridhika, hakuna. Mimi sijui mnaitoa wapi, nawashangaa. But tufahamu kwamba hakuna tena possibility ya uchaguzi katika nchi hii, kwa sababu after last year kama kulikuwa na proof kwamba mfumo mzima hautaki uchaguzi, it was last year.
Mhm. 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 Ndio.
Tafute pressure points za kuhakikisha kwamba tunaufelisha huu mfumo, na mojawapo ni kuelezana na ili watu wautambue.
Mhm. Ndio.
Nafikiri jukumu letu kubwa kwa sasa ni kuambia watu wetu everywhere kwamba uchaguzi hauwezekani tena katika mazingira haya.
Mm.
Mimi nachukia sana napofanya nini, naposikia watu wenye kauli 2025 tujipange kwa 2025.
Mhm.
Hatujipangi kwa 2025, tujipange kubadilisha nchi kwanza, mifumo kwanza, ndio tuzungumze uchaguzi, kwa sababu usipobadilisha mifumo 2025 haina maana yoyote, kwa sababu tutaenda kupoteza muda na resources kama ilivyokuwa mwaka jana.
Mhm.
Kwa sisi wenye kauli, badala ya kutia watu matumaini kwamba tujipange kwa 2025, we should be telling people elections under the current conditions are impossible.
Mhm.